Don Mendes, what up? Nairobi, we coming. Ni zu, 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 zu. Come on, bro. You know how we do. We go.
Naam, karibu tena. Kama ulivyosikia hapo ni sauti ya Simba la Masimba Diamond Platnumz akiwa uwanja wa ndege kujiandaa kwa safari, yeye pamoja na mpenzi wake huyo Zuchu wameweza kuonekana muda mchache uliopita katika mitandao ya kijamii, clip ambayo iliweza kuvuja ikiwaonyesha wawili hawa kibabe kabisa, Diamond Platnumz pamoja na mlimbwende Zuchu. Kama unavyoona hapa, Zuchu alikuwa amependeza kwelikweli kama vile Rihanna kutokea huko nchini Marekani, baada ya kuweza kuonekana katika video hii ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Hii ni safari kubwa ambayo wameanza jioni hii ya leo kuelekea huko nchini Kenya, katikati ya jiji la Nairobi kwa ajili ya kuanza kwa maandalizi makubwa kuelekea katika tamasha la kitaifa ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika siku ya tarehe 7 kesho kutwa. Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ndio mastaa kubwa Afrika ambao wameweza kualikwa huko kwa ajili ya kwenda kutoa burudani, kutumbuiza huko Nairobi. Na hapa kama unavyoona Zuchu pamoja na Diamond Platnumz waliweza kufika hapo airport na wakawa wameweza kuchukua ndege yao ambayo ni private jet kwa ajili ya kuweza kukaa wenyewe tu humo ndani pamoja na walinzi na manager wa Diamond Platnumz Sallam SK, naye pia aliweza kuonekana katika video hiyo ambayo iliweza kutrendi muda mchache uliopita katika mitandao ya kijamii. Kama unavyoona hapa Diamond Platnumz aliweza kufika na magari yake ya kifahari hapo airport huku akiwa ameambatana na mpenzi wake huyo Zuchu pamoja na walinzi mbalimbali ambao walikuwa wakiwalinda jioni hii ya leo kwa ajili ya kuanza safari hiyo ya kuelekea huko nchini Kenya katikati ya jiji la Nairobi kwa ajili ya kujiandaa tamasha hilo kubwa la Furaha City Festival ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika siku ya kesho tarehe 7. Hapa ni wakumbushe tu kwamba hii ni show ambayo itakuwa ya kibabe kweli kweli, Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kuonyesha makubwa zaidi, kuweza kuwasha moto stejini. Kama mnavyojua kwamba wanaga show mbovu, Diamond Platnumz anapokuwepo na Zuchu huwa wanawasha moto kwelikweli. Tumeshuhudia show zao mbalimbali ambazo wameweza kuzifanya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, kama vile South Africa kuna show ambayo waliweza kuifanya, waliweza kuwasha moto sana na kuweza kutoa burudani ya kutosha huko South siku za nyuma. So bana, hatimaye wameweza kupata mwaliko huu mkubwa kutokea katika nchi ya Kenya, majirani zetu hawa ambao wameweza kualika mastaa wakubwa kutokea hapa Tanzania, Diamond Platnumz pamoja na mke wake huyo Zuchu. Na jioni hii ya leo kama unavyoona hapa, magari matatu ya kifahari yaliweza kuwafikisha hapo airport na ndege ya private jet ilikuwa ikiwasubiria, huku meneja wa Diamond Platnumz, tajiri mkubwa huyo Sallam SK, alikuwa yuko ndani ya ndege akiwasubiri waweze kupanda ndani ya ndege hiyo kwa ajili ya kuanza safari kuelekea huko nchini Kenya katikati ya jiji la Nairobi kwenda kukiwasha kweli kweli. Na Zuchu alikuwa amependeza sana kama unavyomuona hapa. Diamond Platnumz aliweza kumsifia mke wake huyo Zuchu kama kawaida ya msanii Diamond Platnumz kuweza kumwagia sifa kede wa kede mlimbwende Zuchu kutokana na jinsi Zuchu anavyojua kupendeza, huku mnyama Diamond Platnumz Simba la Masimba naye pia akiwa ametupia mzigo wake wa kutosha black na pamoja na viatu hivyo ambavyo unaviona hapo vya gharama kubwa sana, walipotua hapo airport kwa ajili ya kwenda kupanda private jet na kuanza kwa safari ya kuelekea huko nchini Kenya. Hili jambo kubwa ambalo limeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii, baadhi ya klipu za kibabe ambazo zikimuonyesha msanii Diamond Platnumz pamoja na mke wake huyo Zuchu wakiwa wamewasili airport kwa kishindo kikubwa kuweza kunyanyuka baadhi ya mastaa mbalimbali kushuhudia tukio hili kubwa ambalo linakwenda kutokea huko katika jiji la Nairobi nchini Kenya. Hatimaye manguli wa muziki Diamond Platnumz pamoja na mke wake huyo Simba Dume pamoja na Simba Jike wanatua katika ardhi ya Kenya kwenda kukiwasha huko katikati ya jiji la Nairobi. Hili ni jambo kubwa ambalo limeweza kuhappen katika mitandao ya kijamii muda mchache baada tu ya klipu mbalimbali ambazo ziliweza kutrendi zikimuonyesha msanii Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa wamewasili hapo airport hapa katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuelekea huko nchini Kenya katika jiji la Nairobi.
Nairobi, na tayari wameshaondoka navyozungumza sasa wako njiani na wanakaribia kuweza kutua katikati ya jiji la Nairobi huko nchini Kenya. Niwakumbushe tu kwamba tayari wawili hawa wapendanao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wana ngoma yao mpya ambayo Zuchu ameweza kuiachia siku za hivi karibuni na inaendelea kufanya vizuri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ngoma hiyo ya Wale Wale ambayo Zuchu ameweza kuimba kwa ustadi mkubwa kuweza kuonyesha hakuna kukata tamaa, kuendelea kupambana na kuhakikisha unazifikia ndoto zako. Hiyo ni nyimbo ya Zuchu inayokwenda kwa jina la Wale Wale ambayo imeendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Mbali na nyimbo hiyo, pia wana nyimbo kadha wa kadha ambazo wameweza kushirikiana wawili hawa wapendanao. Kuna nyimbo ambazo Zuchu ameweza kumshirikisha msanii Diamond Platnumz, pia na Diamond Platnumz kuna nyimbo ambazo ameweza kumshirikisha mlimbwende huyo Zuchu. Nyimbo hizo zote wataziimba siku ya tukio kubwa hapo Nairobi tarehe 7 mwezi huu. Ndio siku pekee ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kupanda stejini mbele ya umati wa watu na maelfu ya mashabiki kutokea huko nchini Kenya. Wana kiu kikubwa cha kuweza kushuhudia show hiyo ya Diamond Platnumz akiwa ameambatana na mke wake huyo Zuchu kuweza kukinukisha, kukiwasha mbele ya steji katika tamasha hilo kubwa la kitaifa huko nchini Kenya linalokwenda kwa jina la Furaha City Festival ambalo anatarajiwa kuweza kufanyika siku ya kesho kutwa tarehe 7, na tayari msanii mkubwa Diamond Platnumz pamoja na mke wake huyo Zuchu wameweza kuondoka jioni hii ya leo hapa katika jiji la Dar es Salaam wakielekea huko nchini Kenya kuanza kwa maandalizi kwa ajili ya kuweza kujiandaa katika tamasha hilo la Furaha City Festival. Kama unavyoona hapa wamepanda private jet wawili hawa wapenda nao, na humo ndani ya ndege kuna siti ambayo imeweza kuandaliwa special kabisa kwa ajili ya kuweza kukaa Zuchu na Diamond Platnumz. Pia kuna chumba ambacho ni maalum kabisa ambacho Zuchu pamoja na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz watakachopumzika wakiwa safarini kuelekea huko nchini Kenya. Na hapa Zuchu akiwa anapanda ndani ya private jet, na tayari Diamond Platnumz alikuwa ametangulia mbele kama ulivyoona hapo awali katika video ambayo iliweza kuonyesha wawili hawa wakiwa wamewasili airport kwa ajili ya kuweza kupanda private jet kuelekea huko nchini Kenya katika jiji la Nairobi katika tamasha kubwa la kitaifa ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika tarehe 7 Disemba hii, yani kesho kutwa tunavyozungumza hapa, Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kukiwasha katika stage kubwa ambayo imeweza kuandaliwa vizuri kwa ajili ya kuweza kuwapokea mastaa hawa kubwa Afrika kutokea hapa Tanzania kwenda huko kwa ndugu zetu wa Kenya kwenda kutoa burudani ya kutosha, na wanasubiriwa kwa hamu kubwa sana mashabiki kibao, mamia maelfu ya mashabiki ambao tayari wameshakata tiketi kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hilo kubwa la kihistoria linakwenda ku happen katika ardhi ya Kenya.
Kuweza kuacha historia tena kwa mara nyingine.
Diamond Platnumz pamoja na Zuchu huko jijini Nairobi katika ardhi ya Kenya, tayari wameshaondoka hapa nchini. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza jioni hii ya leo. Diamond Platnumz, Simba la Masimba, ameweza kuondoka na mke wake huyo kipenzi Zuchu, Simba jike, na tayari wanakwenda kuunguruma huko katika jiji la Nairobi nchini Kenya katika tamasha kubwa ambalo wameweza kupata mwaliko huo, tamasha hilo la kitaifa ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika tarehe 7 Disemba hii, kesho kutwa. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ndio mastaa wakubwa Afrika ambao wameweza kualikwa kwa ajili ya kwenda kutoa burudani, kutumbuiza kwa mashabiki huko nchini Kenya. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.